Mbio za ligi. Pia ni mchezo wenye tunachezea nyumbani. Tuna deni la mashabiki kila mechi na pia tunajua kama ni pointi tatu zenye ziko muhimu na tunaamini kama tuko vizuri mentally, physically kukabiliana na Coastal Union. Ni timu yenyewe imekuwa inatupa ushindani kila siku tukikutana, na tunaamini kama tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kesho tunakuwa na performance nzuri. Hiyo performance nzuri tu iweze kutusaidia kutafuta hizo pointi tatu za kesho. Asante.
Asante mwalimu. Karibu.
Kocha, unapokutana na Coastal Union ni mechi ambayo ni tafu, kila mtu anataka matokeo.
Anza kwenye katibu.
Mara ya mwisho Coastal kucheza kwa Mkapa ilikuwa mwaka jana, mliwafunga goli 3-0. Lakini msimu huu pia mlikuwa ugenini pia mkaweza kuondoka na alama tatu magoli 2-0. Kesho mnakwenda kucheza nao tena Benjamin Mkapa. Nadhani ugumu utakuwa kiasi gani ambapo Coastal na wao watakuwa wanahitaji kupata alama tatu kutoka kwenu?
Ni kweli maybe ukiangalia matokeo hapa nyuma hawajakuwa vizuri sana, lakini tunaamini kama wana quality, maybe standing ya kwao kwenye ligi hai reflect quality yenye wanayo, na tunaamini kama maybe ni changamoto kidogo kidogo, lakini tunajua kama ni timu yenyewe inatupatiaga ushindani mkubwa, na ndio maana kwenye mechi ya kesho tunapaswa kuingia tuko very concentrated, committed, tujue kama mechi haitakuwa rahisi, na tujue kama tunapaswa kukua vizuri consistently kwenye dakika 90 kwa kusema tutafute hizo alama tatu. Wana vijana wazuri sana sana kwa mbele, wana kasi na technique nzuri ya 1v1 dribbling, wana wachezaji wanaweza wakapiga mashuti kwa mbali. Nikizani hiyo yote tumeitia kwenye tathmini ya mchezo na tunaamini kama tuko tumejiandaa vilivyo kwa kusema kesho tu tukuwe na performance nzuri.
Swali. Karibu.
Kwenye mchezo uliopita tumeona kulikuwa na mabadiliko kwenye kikosi, wale ambao walikuwa wamekosekana wakapata nafasi ya kucheza. Kwenye mechi ya kesho dhidi ya Coastal Union kuna mabadiliko yoyote mengine ya kikosi?
Mabadiliko yanaweza katokea leo, tuta assess sana sana tuta assess kama mchezaji kama Kisinda amepata tatizo kidogo, tuta assess kama anaweza katumika kesho, lakini kisi nimesema kwenye hii mechi ya inaisha Polisi Tanzania, ni vizuri hivi tuna wachezaji wengi wenye walikuwa kwenye majeraha wamesharudi. Inakupatia machaguo mengi na pia kila mtu anataka kufanya nguvu kwa kusema jihakikishie namba. Sasa hiyo na sisi inatupatia nguvu kwa fasi fulani, na tunaamini kama kesho tuna kikosi kizuri cha kuchagua ndani wenye wanaweza kutupatia matokeo kesho.
Tu ni mechi ambayo sio nzuri kutokana na mazingira ambayo tuko nayo au nafasi gani sisi tupo. Hiyo kwanza itakuwa ugumu. Tutacheza na nani sisi? Wenzetu kidogo na mwendelezo kufanya vizuri. Hiyo kwanza. Pili, nafasi yetu ni ngumu kupita maelezo. Kwa hiyo mechi ya kesho ugumu wake lazima sisi tushinde kwa njia yote, lakini ya uwanjani lazima sisi tushinde ili tutoke tulipo kukaa sehemu ambayo salama. Tunawaheshimu Yanga, wana watu ambao machua katika ligi, sio hapa paka huko walikotoka. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa tunapoingia kesho kucheza Yanga. Kwa nini mechi itakuwa ngumu? Mechi ambayo imetoka tukufanya vizuri, lakini mchango mkubwa mengi tumeona. Kwa nini tumepoteza? Tumefanyia kazi ili tu win, tufanye kitu gani? Yote tumefanyia kazi, tumerekebisha.
Sawa. Karibuni kwa maswali.
Kocha, mpo katika nafasi ya playoff, nafasi ya 13.
Kupita wakati mgumu sana kwenye kusaka alama tatu. Kesho mnakwenda kukutana Young Africa ambao Benjamin Mkapa msimu ulioisha mliangusha alama tatu. Namna gani ambavyo mmekiandaa kikosi chako kwenda kuleta ushindani na kuweza kuondoka na alama tatu kesho mbele yao?
Asante bwana. Nishasema katika maneno yamepita hapo. Tuna mechi ngumu kesho, lakini lazima tushinde ili tuondoke sehemu ambayo tupo. Kufungwa kwetu kumetupa somo sana. Tumepoteza mechi tano kama ulivyokuwa umesema. Lakini zimetupa fundisho sisi. Wapi tumepoteza, tusipoteze tena. Kwa hiyo kufungwa kwetu tumepata darasa ili tuwin mechi ambayo ya kesho. Na kesho ndo tunaanza. Ili sio tena hizo tano sasa tunapoteza. Tumesema tufungwa mechi tano, tunataka kurekebisha, tufanye vizuri.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mwingine.
Karibu.
Hali ya kikosi, mwalimu, mpaka sasa hivi pengine wachezaji ambao wanaweza kukosekana kwenye mchezo wa kesho.
Kwa tuliokuja nao na ambao tumecheza nao mchezo wa juzi, kuna mtu alipata jeraha lakini ameshashonwa katika mchezo wa kesho. Wote wako salama, watatungoja sisi walimu, nani ataanza nani atakuwa kuwa nje.
Swali la mwisho.
Mbona wacha waseme tuna swali au muda jamani, mwenye
Karibu.
Mwalimu, mmecheza na Yanga kwenye mchezo wa FA waliwafunga.
baba
Lakini mmecheza kwenye mchezo wa FA waliwafunga
Yanga
Yanga. Lakini kwenye ligi pia mlifungwa. Mmejiandaa vipi kuizuia Yanga ambayo yenye
hebu rudia tena playoff au
mlicheza kwenye mchezo wa fainali mlipoteza, lakini pia uwanja wa Mkapa mliwapa ubingwa Yanga kwa sababu ilikuwa wanahitaji alama tatu. Mmeenda kucheza na Yanga yenye safu hatari. Mmejiandaa vipi kuwazuia wachezaji kama kina Fiston Mayele, kina Bella Emotion ambao huwaga wanasumbua sana kwenye mechi?
Sijakuelewa, wasumbua sana mechi zetu. Mechi zote wafunga wachezaji, sio Coast tu. Lakini kubwa tunataka nikwambie, tumesema tumefungwa kwenye play nini finali na mechi ya hapa. Na si kesho mechi ngumu tuwafunga wao, sisi Yanga kesho. Nimekujibu vizuri kidogo eh? Na sisi zamu yetu kesho kuwafunga Yanga kesho.
Lakini tumezoea kila siku kusikia hivyo tu kwamba mnafunga, lakini mkija kwenye pitch mnapoteza.
Sasa wewe wapigana na mwenzio utamwambia kwa bwana leo anipiga. Sasa kesho ndio Yanga siku atakaong'ata. Kuna bondia moja samahani, lakini bondia mmoja tu Tyson alikuwa aenda kwenye kuchoka choka. Aling'ata. Sasa kesho Yanga watang'ata. Umeona eh? Haya.
Swali. Una chochote basi cha kuambia fans wa Coastal Union kesho kuelekea mchezo wa kesho?
Kabla nini washabiki wetu.
Kabla fans.
Samahani, lakini kama itakuwa jambo baya kwenu. Wajua nyinyi watu wa kwanza kutangaza michezo na kupitia kwenu watu hawapati habari. Si ndio eh? Mnaona leo mlivyopendeza hapa? Ndio maana nikasema samahani. Mnaona leo mlivyopendeza? Kuna mechi nyingine mwatuachia watu wawili tu. Umeona eh? Ndio nikasema samahani, lakini mje hivi hivi napendeza. Au mliko karibu na nakokaa leo? Hapa kuna mtu akaa nyumba hiyo hapo, mje hivi hivi. Sisi na Ruvu mje hivi hivi pia. Kupitia kwenu watu wanapata mambo mengi sana. Kuna maswali hapa, kuna mtu anijui, umeniuliza.
Sawa sawa.
Mmeelewa jamani?
Sawa mwalimu.
Haya.
Tuzungumzie kuelekea fans wa Coastal Union.
Fans wetu eh. Mimi nasema wapenzi wa Tanga, wanachama, washangiliaji wetu, wahamasishaji wetu huwa hawakati tamaa mpaka mwisho. Matokeo kwao ili tushinde lazima waje. Na nyimbo zao tutakabao wataimba kesho. Watahamasisha wachezaji wao, sisi walimu wao, hawakati tamaa, waje.
Sawa.
Hii Coast katika timu tatu Tanzania, Coast imo. Sasa hivi upepo kwa mbaya tu, wa Simba na Yanga alikuwa Tanga tukutana nao uwanjani, hatujui wafikizia guest gani. Sasa hivi kidogo mambo.
Ana alama tatu.
Toa jambo kwa nyinyi wote kwanza. Kwa niaba ya wachezaji wote wa Coastal Union tumejiandaa vizuri. Timu imejiandaa kabisa, tulifanya mazoezi mazuri, mwalimu alitufanyisha mazoezi ya kujiandaa na Yanga. Kwa mechi ya kesho sisi tuko tayari, wachezaji wako vizuri, tuko tayari kwa kupambana kwa hiyo mechi ili tupate alama tatu kesho, na ni lazima kweli kwetu, lazima tuondoke nazo.
Sawa. Karibisha maswali.
Leo Bona, mchezo wenu uliopita dhidi ya Singida Big Stars mlipata matokeo.
Ugenini. Kesho mnakwenda kukutana na wachezaji wa Young Africa, mnakwenda kukutana na wanaume 22 pale, mnaenda kutafuta alama tatu. Nyinyi kama Coastal Union, kama wachezaji, namna gani ambavyo mmejipanga kuhakikisha kabisa kwamba mnakwenda kuwazuia Young Africa wasipate matokeo mbele yenu?
Mechi ya Singida tulipata matokeo mazuri, lakini mechi inayoisha ya KMC tulipoteza. Jinsi tunavyopoteza mechi, kwanza sisi inakuwa ni somo kwetu, tunajua tumekosea wapi, tujipange mechi ijayo, tujipange vipi. Kesho tunaenda kukutana na Young Africa. Sisi sio kusema eti tunaenda kuwazuia, tutawazuia na tuwashambulie, sababu sisi wote tunatafuta pointi tatu, na sisi ndo tuna shida nazo sana kuliko hata wenyewe.
Sasa mwisho, karibu.
Unaenda kucheza mchezo wa kesho ukiwa umefundishwa na mwalimu wako Kaze huko nyuma. Ugumu gani ambao unaenda kukutana nao kwenye mchezo dhidi ya Yanga? Tunaona Arusha ulipata nafasi ulifanya vizuri sana na watu wengi walivutiwa na kiwango chako.
Yes, naenda kukutana na kocha wangu alionifundisha miaka inayoisha, lakini tulikutana naye Burundi. Ilikuwa tungali tunafanya kazi pamoja Burundi, lakini kwa saa hizi tulikutania kwenye nchi nyingine Tanzania. Ni mwalimu wangu mwenye naheshimu sana, alionilea, lakini kwa kesho mechi tunaenda kucheza, sitaangalia eti ni mwalimu wangu ama aliwahi nifundisha, hapana. Sababu mimi niko kwenye kazi yangu na yeye yuko kwenye kazi yake. Hiyo mambo ya walimu alishawahi kunifundisha, hayo tutayangalia baadaye. Na kweli mechi inayoisha tulicheza nao, tulicheza Arusha. Mechi ilikuwa kama mbaya kwetu, tulishindwa kweli. Lakini jinsi mnavyosema kama nimefanya vizuri, lakini mimi sijaona kama nimefanya vizuri wakati timu yangu imepoteza. Tushapoteza, maana yake hata ukija kuniambia eti nimefanya vizuri, mimi naona kama vile unanizingua tu. Yeah.
Unaahidi nini washabiki wa Coastal?
Chenye naweza nikaahidi washabiki wetu wa timu yetu ya Coastal Union, mimi naweza nikawaambia tusichoke. Hii ni ligi inaendelea. Tungali na michezo mingi sana ya kucheza. Mimi nilikuwa nawaomba kesho waje, ni wengi sana, waje kutushabikia na nawaahidia kama mambo kesho yataweza kuwa ni mazuri sana.